Bila shaka Mwenyezi Mungu wewe ni mwaminifu, nawe wanitosha, watutosha. Pamoja FM 99.9 ukiwa Kibra na maeneo ya karibu, tupokee katika mita band ya 99.9. Ukiwa nje ya Kibra tupate online katika Facebook page yetu Sauti za Injili, nipate katika Kasisi Barry Chisika, nasi tutakuwa tukiendelea kwa njia ambayo ni nzuri sana, ikiwa ni Disemba tarehe 27 Jumapili mwaka wa 2020, ikiwa ni Jumapili ya mwisho katika mwezi huu wa Disemba, Jumapili ya mwisho katika mwaka huu wa 2020. Nasi tunakukaribisha tu katika ibada ya siku ya leo kwamba tukapate kuabudu pamoja, tukapate kushiriki ibada ya leo pamoja nawe popote pale ulipo. Sema nasi katika SMS line yetu ambayo ni 0787535307 ama tupigie simu katika 0770331194. Tupate katika WhatsApp namba 0754170601. Facebook ni Sauti za Injili, ama nipate katika Kasisi Barry Chisika. Twitter ni @bari_chisika, ama tafuta katika Sauti za Injili, na tutakuwa tukiendelea kwa njia ambayo ni nzuri sana. Ikiwa ni Jumapili ya mwisho kabisa katika mwaka huu wa 2020, ni kipi ambacho unashukuru Mungu kwa umbali huu ambao tumefika? Ni wengi ambao wametuaga katika mwaka huu wa 2020, lakini Mungu wetu amekuwa wa neema, Mungu wetu amekuwa wa upendo, amekuwa Mungu wa amani, ametupigania, kututetea, kutuhifadhi, kuona kwamba tunafika wakati huu ama tunafika umbali huu. Nasi tunasema tu ni asante, tukiendelea kushukuru Mungu, kumtukuza pamoja na kumwabudu. Uko nami na Kasisi Barry Chisika pamoja na kaka John Odori. Ningependa kwamba nifungue mpango wa siku ya leo kwa maombi. Tuamini pamoja, tuombe. Asante Mfalme wa Amani, asubuhi ya leo tunakuhimidi, tunakuitukuza Baba, tukikuja mbele zako, tukitangaza ukuu wako na wema wako, fadhili zako na rehema zako kwamba ni za milele. Asubuhi ya leo tunanyenyekea chini ya miguu yako Baba, kwamba ukapate kutuinua. Baba, tunakuja mbele zako tukitubu na kukiri dhambi zetu, mahali tumekosa, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba Mfalme wa Amani ukapate kutusamehe, ukapate kuturehemu na kutuuisha tena, ili kwamba tukatende kulingana na mapenzi yako. Tazama Baba, katika mipango yetu, katika matendo yetu, katika vinywa vyetu tumenena mambo machafu, mambo yasiyofaa, mambo ambayo ni chukizo mbele zako Baba. Baba, tumekataa kutenda kulingana na mapenzi yako, tumeasi mwito wako. Asubuhi ya leo tunaomba kwamba ukapate kutusamehe, ukapate kututakasa, ukapate kuturehemu. Ninaomba kwa ajili ya mtaa wa Kibra, sehemu zote za Kibra mikononi mwako. Tunaomba kwa ajili ya Kenyatta, tunaomba kwa ajili ya Golf Course, tunaomba kwa ajili ya Woodley, tunaomba kwa ajili ya Makina, tunaomba kwa ajili ya Lindi, tunaomba kwa ajili ya Laini Saba, tunaomba kwa ajili ya Sarang'ombe. Baba, kila mahali ambapo umeweka mtu wako Baba, natangaza kwamba kupitia kwake bariki eneo hilo, bariki watumishi wako Baba, inua kila madhabahu yako yaliyowekwa katika mtaa wa Kibra, nikikabidhi mikononi mwako Baba. Mahali ambapo umepanda kanisa lako, umesema kwamba malango ya kuzimu hayatashinda, nasi tunatangaza asubuhi ya leo kwamba kupitia kwa madhabahu hayo Baba unainua Kibra. Na kwa wote ambao wanatufuata online kupitia njia hii ya Facebook, mahali popote walipo Baba, tunanena ukuu wako juu ya maisha yao, juu ya familia zao, juu ya ndoa zao, juu ya kazi zao, katika jina la Yesu Kristo. Mahali sauti hii inafika Baba, tunanena baraka zako, tunanena uponyaji wako, tunanena ukuu wako, kwa sababu unaweza. Asante Mwenyezi Mungu ambao umekuwa nasi tangu tulipoanza mwaka huu. Tumepitia katika hali ya kupanda na kushuka, lakini katika yote umebaki kuwa Mungu, hubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu yule yule jana, Mungu wa leo, Mungu wa kesho na hata milele. Fadhili zako Baba zinadumu milele. Nasi tunasema asante umbali huu, tukikuinua, tukikutukuza na kusujudu, tukiomba kwamba nguvu ambazo tulianza nazo tukamekamilisha nazo Baba, tukaanza nazo mwaka wa 2021. Tunaukabidhi mikononi mwako, tunakabidhi kipindi hiki mikononi mwako, tunakabidhi kanisa mikononi mwako, kwa sababu Baba unaweza yote. Asante Mfalme wa Amani, kwa sababu unaweza. Mfalme wa Amani, Ebeneza, tunakuja mbele zako tukiomba kwamba ukapate kutuelekeza katika kila hali. Asante kwa sababu umetusikia. Asante kwa ajili ya wafanyakazi wote wa Pamoja FM na wakabidhi mikononi mwako, kuanzia asubuhi, mchana hadi usiku. Baba, wafunike kwa damu yako.
Yako kwa sababu unaweza. Wasimamizi wote wa Pamoja FM, mkurugenzi pamoja na mwenyekiti Baba, na wakabidhi mikononi mwako Baba, ukapata kuwainua na maono ambao walio nayo kwa ajili ya stesheni hii Baba, ukapate kuwainua na kupanua mipaka yetu kwa sababu unaweza. Asante mfalme wa amani, kwa sababu Baba tunajua kwamba umesikia maombi haya. Taifa la Kenya mikononi mwako, rais wa Kenya mikononi mwako, bunge letu mikononi mwako, mahakama mikononi mwako Baba, akaongoze kwa hekima na maarifa. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Pamoja FM 99.9, saa 12 dakika 38, ukipenda ni saa 1 kasoro dakika 21 pale. Naona kwamba muda ndio huo tena umeanza katika Sauti za Injili, ikiwa ni Jumapili ya mwisho mwaka wa 2020. Karibu tukapate kuabudu pamoja.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako.
Zako mbele ya watu wote. Pamoja FM 99.9, anaitwa Sara K, anasema kwamba nasema asante kwa kuwa wema wako, kwa kuwa fadhili zako hakika ni za milele. Nami nitaimba utukufu wako, nitaimba wema wako, nitaimba ukuu wako. Ikiwa ni Jumapili ya mwisho katika mwaka huu wa 2020, ni kipi ambacho unashuhudia? Ni kipi ambacho unasema kwamba asante Mungu ambaye umepata kunitendea? Kwa hakika Mungu asingekuwa upande wetu, hatungefika umbali huu. Halo Pamoja FM.
Hello, kasisi nambari 1 Barry Chisika.
Nambari 3, David Nyamchom, good morning.
Morning to you, my brother.
Yes, salimia kaka John.
Kaka John Odori, balozi namba 2.
Nipo, nipo baba.
Inakuwaje bro?
Aisha kuwa Krismasi imelala baba.
Wacha ilale, alafu tukaribishe mwaka mpya wa 2021.
Asante.
Wacha tuwe na imani iwe mwaka wa historia, mwaka mazuri, mwaka kila kitu yani, manake na nikushukuru tu Mungu kwa maana kufika Jumapili ya mwisho ya mwaka huu.
Yes.
Wakati mwaka ulianza hakika tukujua kama tutafika, lakini kwa kuwa yeye ni mfalme wa amani ametuwezesha mimi na wewe sasa hivi tunaongea. Wacha tuwe na imani kushukuru kwamba mwaka ujao itakuwa mwaka mzuri wenye mafanaka. Okay, nashukuru kwa kubwa ndani ya 99.9.
Ndiyo.
Na kwa zaidi Mungu aibariki Sauti za Injili.
Amen.
Shukuru bro.
Asante sana David Nyamchom, balozi nambari 3. Nambari 1 ni Kasisi Barry Chisika ni 001.
Nami namba 2 kaka John Odori.
3 kuna David Nyamchom, 4 kuna Eva wa Makina, kuna 5, 6, 7, 8, 9 ni Alex Kememo.
Na Jiboy Mnyamwezi namba.
Kutoka line 7 Recruitment next year. Haron Indeche, good morning, unasema kwamba tuko pamoja kwa ibada. Amen. Nabarikiwa nikiwa Kakamega County 037. Asante sana. Nachukua roll call. Uko wapi? Sema nasi 0770331194, 0770331194, ama tutumie arafa yako katika 0787535307. Nipate katika Facebook ama Twitter ni Barry Chisika. Facebook ni Barry Chisika ama Kasisi Barry Chisika, alafu katika Twitter nipate @Barry_Chisika ama tafuta Barry Chisika. Katika Instagram ni hivyo hivyo. Sauti za Injili tunapatikana katika Instagram, tunapatikana katika Twitter pia, katika YouTube tafuta pale Barnabas Chisika, tafuta Sauti za Injili, like, kuna video tunaweka pale, just share, alafu tuzidi kubarikiwa pamoja. Kaka John,
Nipo baba.
Merry Christmas first of all.
Merry Christmas to you kasisi baba.
Katika mitandao ya kijamii unatumia jina gani? Tutakuwa tukirejea, wacha tupokee simu sababu tunachukua roll call, wale ambao tayari wamefungulia, wale ambao tayari wameingia. Halo, Sauti za Injili Pamoja FM.
Halo, Sauti ya Injili.
Good morning.
Morning to you.
Lindi, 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 good morning Anthony.
Lindi tuko sawa sana. Tumeamka vyema.
Ndio.
Shukuru Mungu kwa yale yote ametufanyia tangu mwaka uanze mpaka kwa wakati huu bado tunapumua.
Ndio.
Unajua ni wengi hawakuiona siku ya leo. Walitarajia lakini hawakufika. Ni neema kubwa sana kwa wale ambao tumefika na tumeona siku hii. Kwa hitaji langu, ningeomba tu tuwe na utulivu sana mwaka unapoendelea kuisha, tuwe na unyenyekevu, tuwe na utaratibu, kwa sababu mwaka huu si kama miaka ingine.
Ndio.
Tutulie sana, tuwe na maombi na tuwe na utaratibu ambao unafaa, kwa sababu ni mwaka tofauti na miaka ingine. Tuwe na maombi, tumalize na tuanze. Ninawashukuru tu jinsi tumekuwa na nyinyi kila Jumapili katika Sauti ya Injili. Wewe kasisi na pamoja na kaka John,
Thank you.
tumepata neema katika Sauti za Injili. Ni asante sana kwa mashabiki ambao tumeshirikiana kwa mwaka huu.
Amen.
Asante sana kwa watangazaji wote ambao tumeshirikiana pia. Tunaombea neema mwaka huu unapoisha. Shukran sana na Mungu awabariki. Ni Anton kutoka Lindi.
Thank you. Thank you very much Anthony kutoka Lindi. Ni mmoja wale ambao wamesimama nasi na ni mmoja wale ambao wanazidi kudhamini sana sana Sauti za Injili, wanazidi sana sana kudhamini Pamoja FM. Nilikuwa nakuuliza kwamba labda hali imekuwaje kule nje, ni muda tangu tuwe nao ya hapa. Nilitoka nikaenda shughuli fulani, nimerudi nikiwa salama, nikiwa mzima.
Tunashukuru Mungu. Baba, mimi Mungu amenijalia, Mungu ni mwema zaidi. Krismasi imekuwa njema, nimeshukuru Mungu. Amenilinda pamoja na familia yetu na jamii yetu yote kwa jumla. Na nimerejea hapa na kuona baba unameremeta, unapendeza. Yaani najua mafuta ya Mwenyezi Mungu yako kwa uso wako baba unameremeta sana.
Raha ya kukaa ndani ya wokovu. There is joy.
Ah, ni sawa.
Wazungu wanasema there is joy of the Lord in salvation. For them that are in the Lord are new. They are renewed. Their efforts are renewed day by day.
Ah, ni sawa.
Zaburi mlango wa 136. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, Kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunashukuru Mungu umbali huu kwamba ametufikisha. 2020 haujakuwa mwaka ambao ni rahisi, lakini kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu, kwa neema na rehema zake Mwenyezi Mungu, tumeona mwaka huu unakaribia kutamatika. Ni kipi ambacho ukiangalia nyuma unasema kwamba ashukuriwe Mungu wa Israeli? Ni kipi ambacho wewe kibinafsi ukitazama unasema kwamba Mungu ashukuriwe? 2020 ikianza haikuwa na ule ugumu, lakini somewhere kuanzia mwezi wa March mambo yakaanza kugeuka.
Ndivyo.
Lakini tukatambua kwamba kuna jambo moja ambalo ni siri kabisa kwa wale wanaomjua Mungu, kwamba licha ya kwamba tutapita katika nchi kavu, tutapita katika mafuriko, mwisho wa siku Mungu amesema kwamba atakuwa pamoja nasi. Na kwa hakika wale ambao walisimama kwa imani walifika umbali huu.
Amen.
Najua kwamba kuna wengi waliathirika, kuna wengi walipoteza kazi, kuna wengi hata tunapoongea walirudi nyuma katika wokovu. Kuna wengi ambao waliacha kwenda kanisani. Na zaidi ya yote kuna wengi ambao walijiunga tena na kanisa kwa sababu waliona kwamba duniani kwa hakika maisha sio mazuri. Kwa hivyo kila mtu ako affected in one way or the other. Kanisa liko affected, serikali iko affected, kila mahali pakaathirika. Lakini kwa mkono wake Mwenyezi Mungu, yule ambaye aliwapitisha Waisraeli kutoka katika nchi ya utumwa akawapitisha katika bahari ya Shamu, akagawa maji ya bahari ya Shamu.
Naam. Ndivyo.
Huyu Mungu akawalisha walipokuwa jangwani na akawavusha mto Yorodani hadi katika nchi ya ahadi. Huyu huyu Mungu ndiye ambaye amekuwa nasi katika mwaka huu wote wa 2020. Nasi tunashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote ambao tumekuwa nao, wawe makasisi, wawe maaskofu, wawe wachungaji, wainjilisti, waimbaji wa nyimbo za Injili na wote ambao wameshiriki nasi katika ibada, na zaidi ya yote kwamba wewe shabiki ambao umekuwa nasi online, offline kwenye 99.9, tunazidi tu kusema kwamba Mungu wetu akujalie zaidi, akuzidishie mema zaidi, kwa sababu unastahili haya yote.
Amen.
Ni kwa neema tu yake Mwenyezi Mungu kwamba tumefika umbali huu. Tumesherekea, tumekula, tumekunywa, tumepitia katika maombi, tumepitia katika changamoto, lakini changamoto hizo natumai kwamba zimetuchangia moto wa kuendelea kuitenda kazi yake Mwenyezi Mungu. Kaka John, kama kuna kitu nimejifunza mwaka huu ni kuwa mvumilivu na kumtumainia Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kuwa mvumilivu kabisa, kuwa mvumilivu katika kazi ya Mungu.
Ndivyo.
Kwa hakika kuna lipa ama kuna faida yake.
Amen.
Kuna wale ambao walianza safari wakafika mahali wakaona kwamba safari imekuwa ngumu, lakini kwako wewe ambaye umevumilia, Biblia inasema kwamba and to them that will endure to the end shall be saved.
Naam. Amen.
Wale tu ambao watavumilia hadi katika mwisho
Ndio wataokolewa.
watauona mkono wake Mwenyezi Mungu. Na hilo ndilo jambo ambalo tunakuambia asubuhi ya leo kwamba tunaposema asante, kuna mengi ambayo Mungu ametutendea, kuna mengi ambayo tulitarajia hatujapokea, lakini kama Ibrahimu alivyokuwa na imani kwamba atakuwa baba wa mataifa, ndivyo hivyo tulivyo na imani. Sema nasi kupitia nambari zetu za studio tukapate kusikia kutoka kwako, 0770331194, ama tutumie arafa katika 0787535307. Sema nasi katika Twitter, katika Facebook Sauti za Injili na Kasisi Barry Chisika katika Facebook, like your page, alafu pia kwenye Twitter nitafute katika @bari_chisika katika Twitter na Facebook.
Natambulika kama Kaka John Odori ama John Tes Kipngeno, na pia kwenye Facebook unatafuta Kaka John Odori ama John Tes Kipngeno, utakuwa unanipata pale pale.
JJ Shamola, good morning from wherever you are. Tunashukuru Mungu umekuwa nasi mwaka ulipoanza hadi umbali huu. Kuna Mama Hassan pia tunasema ni asante. Coordinator Kurunzi Mulwa, maeneo ya line 7.
Kweli.
We say thank you very much.
Eva wa Makina, tunasema ni asante sana, umekuwa pamoja nasi. Kunaye mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Charles Oseno kutoka Collecting Souls for Christ Ministries pale Bombolulu, maeneo ya Ayani 42 kule chini. We say thank you very much, you've been praying with us. Tunasema ni asante. Kunaye Pastor Nicholas Alali ya Flames of Hope pia maeneo ya Subra. Pia tumekuwa naye. Kuna Kasisi Joseph Chalo Kioko kutoka Christian Harvest Center. We say thank you very much for serving with us, for ministering with us this year. Kuna Pastor Cosmas Shisungu kutoka Pentecostal Assemblies of God, PAG Dam, maeneo ya hapa hapa Kibra, karibu na Lindi Mosque pale. We say thank you very much for serving with us this year. Mungu wa amani azidi kupanua mpaka. Ni watumishi wa Mungu wengi sana ambao tumefanya kazi pamoja nao mwaka huu. Kuna waimbaji wa nyimbo za Injili pia ambao tumeshiriki pamoja na tutakuwa tukitaja tu na kucheza baadhi ya kazi zao katika Pamoja FM 99.9 mwaka huu. Jambo ambalo tunasema tu ni asante kwako popote pale ulipo ambao umesimama pamoja nasi. Ibada ya siku ya leo ni ibada tu ya shukurani, tukisema kwamba Mungu wetu anayetenda, Mungu wetu ambaye ametenda, wacha akazidi kutenda katika maisha yako. Team Online, good morning. Anaitwa Vatsrek OT, good morning. Sema kwamba amen, amen, unazidi kufuatilia. Kuna Onesimus Ruto, thank you, my long time friend of mine all the way from college. Thank you very much. God bless you. Haron, nilikuwa nimeona ujumbe wako Indeche, unasema kwamba following live from Kakamega County 037, unasema kwamba unazidi kubarikiwa na tuko pamoja. Kuna mmoja anaitwa Tony Donija, good morning, watching. Just tell us where you are watching us from. Nikisema kwamba watching, kuna wale wako listening na wale wako watching. Kwa hivyo watching, wale wako Facebook live, tembelea pale Twitter, ni Facebook Pamoja FM The Voice of Kibra, lakini live tuko pale katika Kasisi Barry Chisika, tuko live katika Sauti za Injili na katika akaunti ya Barry Chisika. Tusizidi kusemezana pamoja nawe tunapozidi kushukuru. Ni wimbo upi ambao umekunice, nitumie lugha, umekunice sana mwaka huu wa 2020? Kaka John.
Naam.
Gospel song gani ambayo this year unasema kwamba enyewe imetii?
Gospel. Wimbo mzuri wa Injili ambao nimeupenda. Nikiangalia tu kwa wasanii wetu wa Kenya pia Mungu amewajalia. Yaani ukichapa moja moja tu ya Eric Smith si mbaya.
Pamoja FM 99.9, tupokee simu tuangalie. Halo, Sauti za Injili Pamoja FM.
Bwana asifiwe tena.
Amen. Anthony.
Wimbo ambao umenipendeza sana mwaka huu ni wimbo wa mwinjilisti Emajiti ambao unasema msalaba ndiyo asili ya wema. Unaifahamu?
Ndiyo.
Msalaba ndiyo
asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
Wimbo mzuri sana.
Yes.
Sana.
Thank you, thank you, thank you. Eh? Msalaba ndiyo asili ya mema.
Kasisi, sauti yako inachoma. Tengeneza sauti.
Nikatua
Anza vema, anza vizuri baba. Anza vema.
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Umepata 2 out of 30.
Whichever the case, the message is delivered. Thank you.
Sioshwi.
Thank you. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Whoever knows how to sing can do it. Ni neno imara.
Msalaba ndiyo asili ya wema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Chake ni yake ahadi.
Very nice.
Hata hivyo ni kewanavyo kamwe havi. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi hapo.
Hey.
Tena mwana ndilo lake
Jina.
Unasikiliza Pamoja FM.
Hey, very nice. Hey, very nice.
kamwe nikana.
Hey, very nice. Kweli msalaba ndio
Msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha njooni
furaha daima, njooni tufurahini papo.
hapo.
Jina langu jina mbele ya Baba alipe
Langu jina nikae.
msalaba, msalaba ndio
Msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
una uzima furaha daima, njooni tufurahini papo.
Nina uzima, furaha
Ya kwa Bwana kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara.
ya kwa Bwana kwake nitang'ara. Sitakana ni neno msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
Msalaba ndio asili ya wako,
Nina
uzima furaha daima, njooni nifurahini papo.
msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
La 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 la. Nina uzima furaha daima, njooni tufurahini papo.
Nina uzima, furaha,
Asili ya mema,
nikatua mzigo.
nina uzima furaha daima, njooni tufurahini papo.
Msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi.
Furahini papo. Wow, wimbo mzuri ulipigwa
Pamoja FM 99.9 ukiwa Kibra na maeneo ya karibu. Anasema kwamba msalaba ndiyo asili ya mema, nami nikatua mzigo hapo hapo.
Naam,
Nina uzima, furaha moyoni, njooni tukafurahini hapo.
furaha, I tell you. E majiji.
Pamoja FM, sauti za Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Kristo.
Yes.
Mimi nisiposikia kibao chake Solomon
Naam.
Devi Nyamchom, mfalme wa amani.
Mswati sio mfalme. Thank you, thank you, thank you. Erokamano. Hey.
Eh?
Pia Dave anafurahisha sana.
Anasema mfalme ni mmoja.
Balozi nambari 3.
Hey.
Leo hatuna story mingi. Your request, wanasemaje? Which one is the command and which one is the request? Your command is your request is your command.
Your command is our request. Okay.
Oh, okay. Kizungu. Apostle Stephen Mwaniki unasema kwamba praise God, please cheza wimbo wa nani pale. Takuwa nikiangalia pale. Dennis Mtonyi unasema uko ndani kama shabiki. Karibu, karibu, karibu Dennis, we love you people. Kuna jamaa mwingine mzito hapa anaitwa Bwire Gian Bwire Hastings anasema kwamba kasisi mwenyewe ni mimi, sio photocopy. Ni mwenyewe.
Anashangaa kuona baba unameremeta bana.
Natumai kwamba iko Kasarani ama wherever he is. Greetings to your family. Thank you.